Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni utalii wainogesha Tanzania kimataifa. Watalii waongezeka kwa asilimia 11, mapato juu. Mauzo ya asali nje ongezeka asilimia 68. Wizara yaja na vipaumbele 9 kuendeleza utalii wa mikutano, michezo, tiba, meli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchungaji mbaroni kwa mauaji ya mkewe, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yafichua chanzo matusi kwenye mitihani, habari katika ukurasa wa 8. Tanzania Marekani za jadili ushirikiano zaidi katika sekta ya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ripoti ya tume amani ya taifa inaanza kwa vijana, habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ATCL kuruka kwenda Urusi mwezi ujao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gharama za maisha za paa, ni kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa na huduma kutokana na ongezeko la bei za mafuta. Wananchi wapaza sauti, wafanyabiashara wachumi waeleza hali ilivyo, wataja suluhisho. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiainisha kupanda kwa bei mafuta ya panda, bei ya mafuta ya petroli na diesel imefikia zaidi ya shilingi 4,000 ikichochewa na changamoto za kimataifa. Usafiri wa wanafunzi, shule binafsi zinaongeza michango ya usafiri ili kukabiliana na gharama za uendeshaji. Mazao bei juu, bei za mahindi, mpunga zimeendelea kuwa juu katika maeneo mengi ya uzalishaji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Jinsi kichwa cha James kinavyounganishwa na mwili wake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Uthabiti wa sekta ya fedha waikuna serikali, habari katika ukurasa wa 6. Simulizi mwanafunzi aliyepotea alivyopatikana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mahakama yaondoa amri ya Chalamila kwa mjane, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mo Dewji ndani ya wanahisa bora 100, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tunatazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchungaji mbaroni tuhuma kumuua mkewe. Uchunguzi wa awali waonesha alivyotekeleza tukio hilo akijaribu kupoteza ushahidi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali bodaboda yapata tiba mpya Muhimbili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, nukuu ikisema tunashughulikia zaidi majeraha makubwa yanayotokana na ajali za pikipiki maarufu kama bodaboda. Mara nyingi majeraha haya huishia katika kukata viungo, kutokana na ugumu wa matibabu. Tanzania inazalisha taka tani milioni 14 kila mwaka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kiongozi acharuka, wanafunzi wa sekondari kutozwa shilingi 600,000 masomo ya ziada, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Watu 7 mbaroni tuhuma kwa tapeli vijana milioni 80, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi utalii. Watalii waliotembelea hifadhi mwaka jana ni milioni 5,935,561 wakilinganishwa na milioni 5,360,247 mwaka 2024. Asali inayouzwa nje imeongezeka kutoka tani 951.6 mwaka 2024 hadi tani 1596.8 mwaka jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wanaoandika matusi sasa kikangoni, habari katika ukurasa wa 5. Viongozi vijana shusheni mabega kiongozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Amada dadake lengo ni kujinyonga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi linalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mwinyi aipongeza jumuiya ya mawakili EAC. Habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na viongozi wa jumuiya ya mawakili wa Afrika Mashariki EAC wakiongozwa na rais wa jumuiya hiyo Wakili Ramadhani Abubakar walipofika Ikulu mjini Zanzibar. Wizara yaandaa miradi mitatu kuimarisha elimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Trump ondoka China akipigia debe masuala ya biashara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi, habari katika ukurasa wa pili. Serikali itaendelea kuimarisha afya mama mtoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika weekend special ni JKT Tanzania dhidi ya Yanga saa 12 na dakika 30. Kombe la shirikisho Simba dhidi ya TRA United ni saa 12 na dakika 30. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Fainali ni Chelsea dhidi ya Manchester City saa 11 na dakika 30 jioni. Fainali kombe la shirikisho ni Zamalek dhidi ya USM Alger, wakati fainali ya ligi ya mabingwa ni Mamelodi Sundowns dhidi ya AS FAR Rabat saa 11 jioni. Uwanja wa Yanga kisasa zaidi, 20,000 ni idadi ya watazamaji wanaoingia katika uwanja wa Yanga 18 hadi 24, miezi ambayo ujenzi utatumia kukamilika kwa uwanja huo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Cape Verde ni muujiza wa soka kombe la dunia 2026 ikiwa zimebaki siku 26, watakaocheza ndondo faini 100,000. Habari katika ukurasa wa 17. Leo Jumamosi ni Coastal Union dhidi ya Singida Black Stars saa 10 kamili jioni Mkwakwani Tanga, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika ujenzi wa uwanja wa Yanga kimeeleweka, Simba Queens yajisafishe njia ya ubingwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Serengeti Boys yapania kufuzu kombe la dunia, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Tanzanite kundi la kifo kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani. Yanga kibaruani Samuyo leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti hili la kamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.